Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, kipindi cha kuzaliwa Bwana, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 8. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwa-songwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtume Yohane na Mwinjili. Yohane mwana wa Zebedayo alikuwa mmojawapo kati ya mitume wa Yesu ambaye alipendwa na mwalimu wao kuliko wenzake wote. Mapokeo ya kanisa yanamuona kuwa mwandishi wa Injili ya Yohane wa barua tatu, waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa pili, waraka wa tatu na kitabu cha Ufunuo. Mtume Yohane alizaliwa na Salome baada ya Yakobo mwanzoni mwa karne ya kwanza baada ya Kristo. Akafa mkongwe mwishoni mwa karne hiyo huko Efeso katika Uturuki ya leo. Kabla ya kumfuata Yesu Kristo alikuwa mvuvi na mfuasi wa Yohane Mbatizaji. Ndiye shahidi mkuu wa miaka mitatu hivi ya utume wa Yesu, akiwa wa kwanza kumfuata pamoja na Mtume Andrea. Yohane alikuwa pia mshiriki wa pekee wa matukio ya Bwana, kama alivyogeuka sura mlimani, mtume pekee aliyesimama chini ya msalaba, wa kwanza kusadiki ufufuko wa Yesu hata kabla hajamuona. Kutokana na udhati wa teolojia yake, alifananishwa na tai, ndege mwenye kuruka juu zaidi angani na kuyaona yaliyo yote vizuri chini. Yohane mtume anaheshimiwa na madhehebu karibu yote ya Kikristo kama mtakatifu, hasa tarehe hii ya 27 Disemba. Ndugu mpendwa, pamoja na Injili ya leo kueleza tukio la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, imekazia mambo makuu mawili. Kwanza, nafasi ya kanisa, na pili, nafasi ya Mtume Petro, ikiwa ni pamoja na kujitambua kwake Mtume Yohane ambaye leo kwa namna ya pekee tunaadhimisha sikukuu yake. Leo tutafakari na tuelewe kwamba Yesu Kristo alikwisha weka mfumo fulani wa uongozi kabla ya mateso, kifo na ufufuko wake. Ni katika mfumo huo wafuasi wake wanapaswa kuufuata. Yesu alimwambia Petro hivi, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Jambo hili na nafasi hii ya Petro inajitokeza na kujionesha wazi wakati wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma hivi: basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi. Licha ya kwamba Mtume Yohane ambaye Yesu alimpenda sana kuliko mitume wote, ikiwa ni moja ya sifa yake na uhusiano wake na Yesu Kristo, pia alikuwa ni kijana kuliko wote.
Hakuwa wa kwanza kuingia kaburini, licha ya kwamba alikimbia kuliko Mtume Petro na kufika wa kwanza kaburini baada ya kupata taarifa ya Kristo mfufuka. Yohane Mtume anatambua nafasi ya Petro kama kiongozi halali aliyepewa mamlaka na Kristo mwenyewe. Hapa ndipo tunapoona nafasi ya Baba Mtakatifu kama alifa wa Kristo. Huyu ndiye Petro, yaani mwamba, ambapo kanisa lake limeoteshwa na kukua. Na hapa ndipo unapoona umoja wa baraza la maaskofu na mwenyekiti wao kama msemaji mkuu wa kanisa mahalia. Kwa sababu hiyo, Mtume Petro anakuwa wa kwanza kuingia kaburini, na baada ya Petro, Mtume Yohane anaingia na kuona na kuamini. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kuona na kuamini kwa Mtume Yohane kunachukuliwa kwa namna mbili. Moja, Mtume Yohane mwenyewe kwa upendo aliokuwa nao Kristo juu yake na upendo wa Mtume Yohane juu ya Kristo. Kwa kuonesha furaha na upendo wake kwa Kristo, Yohane Mtume anaongea kwa niaba ya kanisa na kusema, na haya tuyaandika ili furaha yetu itimizwe. Pili, Yohane Mtume katika jambo hili la kuona na kuamini anasimama badala ya kanisa kama mshuhudia na mshuhuda wa kweli wa ufufuko wake Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, huwezi kutoa ushuhuda wa neno kama huna uwezo wa kulishirikisha neno. Huwezi kulishirikisha neno kama hukuweza kulitafakari neno hilo. Huwezi kulitafakari neno hilo kama hukuweza kulipokea neno hilo, na hutoweza kulipokea neno kama hukulisikia. Ndugu mpendwa, kumbe kuwa shuhuda wa neno kutanipasa haya yafuatayo: kulisikia neno, kulipokea neno, kulitafakari neno na kulishirikisha neno. Hatua hizi ndizo ziletazo uzima kwa neno lile tuishilo, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena, twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Tunasoma katika waraka wa kwanza Mtume Yohane ile sura ya kwanza aya ya kwanza. Kanisa tuishilo leo na sasa linaishi katika ushuhuda huu wa ufufuko. Kanisa halipo kama hakuna imani hii ya ufufuko. Je, jambo hili linasema nini kuhusu vipaumbele vya maisha yetu? Ndugu mpendwa, yale ambayo yanachukua muda wetu mwingi katika maisha yetu ndiyo hayo yanayoakisi maisha yetu baada ya kifo. Yawezekana hadi sasa hatuna mpangilio wa maisha yetu. Kwa hiyo wapendwa, kila mmoja wetu anapaswa kufanya mkataba na Kristo kama ishara ya kuanza maisha mapya ya ufufuko. Mkataba wako ulenge kufanya jambo jema kwa ajili ya Kristo kila siku. Hapa haitegemei ukubwa wa jambo au udogo wa jambo. Basi wapendwa, tunapoamini ufufuko wa Bwana wetu, tunapaswa kuyaweka maneno haya mioyoni mwetu na akilini mwetu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 1. Mtakatifu Yohane Mtume, utuombee. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Revocatus Bernard wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.